Hapa Nairobi tuangazie taarifa nyingine ya kusikitisha ambapo mgomo wa wahudumu wa afya katika hospitali kuu ya Kenyatta ama ya kitaifa ya Kenyatta unaingia siku yake ya pili hii leo, huku shughuli za matibabu zikitatizika pakubwa. Hapo jana mtu mmoja alifariki dunia kutokana na makali na kung'ata kwa mgomo huo. Tunajiunga sasa hivi na mwanahabari wetu Beldeen Waliaula atupashe mengi yanayojiri kuhusiana na mgomo huo. Beldin, hujambo? Najua hali si shwari kule, sijui siku hii ya leo mgomo huu unafaa kuchukua mkondo upi? Manake tayari tumeshuhudia maafa kutoka siku ya jana.
Lofty, hujambo? Hapa katika leo ni siku ya pili ambapo wafanyikazi hospitali ya Kenyatta huko kwenye mgomo, bado wanalalamikia kuwa tume ya kuratibu mishahara SRC imekataa kushughulikia maslahi yao na kupatia nyongeza ya mishahara. Hapo jana tulishuhudia mtu mmoja akifariki na leo pia hali si shwari kwa sababu huduma zote za matibabu zimesitishwa. Hakuna hata wagonjwa ambao wanaruhusiwa kuingia katika hospitali hii, hakuna huduma yote inatolewa. Wale ambao wako kwenye wadi za hospitali hii wote hawana mtu yoyote wa kuwahudumia. Na hapa najiunga na mmoja wa matabibu katika hospitali hii ambapo anasema kuwa mgomo huu utaendelea hadi pale ambapo tume ya SRC itakubali mwito wao na kuwapatia nyongeza ya mishahara. Karibu sana kwenye KTN News, labda ujitambulishe na uniambie siku ya pili leo iko vipi?
Mimi kwa majina naitwa Kenneth Meme. I'm the Chief Shop Steward Kuthea Works Committee KNH branch. Hii mgomo si kupenda kwetu kuwa tuko hapa. Hii mgomo tuko hapa sababu ya SRC. Hatuko hapa sababu ya watu wengine, tuko hapa sababu ya SRC. Na hii ndio siku ya pili, na ile kitu ambayo tumesema hivi. Hatubanduki mpaka saa zile SRC watapeana approval ya management kuimplement ile pesa ambayo already iko hapa. Kwa hivyo hatutoki hapa na hatubanduki hapa, lakini pia tunashangaa na SRC. Nataka kusema namna hii, kulingana wakati ambaye waliulizwa wapeane approval ndio hiyo pesa ilipo, sababu hospitali iko na hiyo pesa. Wakati ambaye waliulizwa ile inaitangwa approval, waliandika barua tarehe 2 mwezi huu wa 9, wakasema tungoje job evaluation ambayo itafanya 2021, 2022, 2023, 2024. Tukasema hatuwezi, sababu hii maneno ya tunaongea mambo ya 7A si mambo ya jana. Hii ni mambo ya 2012 na kila mtu yote within the Republic of Kenya anajua si mambo ya jana. So kwa nini hawakufanya job evaluation in 2012? Sababu sasa tunaitisha haki yetu ndio tuambie tungoje job evaluation ifanye. So ile kitu ambayo sisi tuko naye ni uchungu ambaye tuko naye sana, sababu ni mambo ya 2012, sasa hii wanataka kuleta sasa kwa 2020 ati tungoje job evaluation. Juzi, which is on Sunday wakaandika barua wakasema wamekubali, lakini job evaluation ifanywe within 3 weeks. Alafu sasa ndio ile pesa ifanye nini, ilipwe. Sasa ndio tunasema hata ile wiki 3 ambaye SRC imepeana pia tumekataa.
Lakini hapo jana inasemekana kuwa kuna barua ambayo ilitolewa na SRC na pia usimamizi wa hospitali ya Kenyatta ikisema kuwa pesa ziko, lakini shida iko wapi ambapo pesa hizi hazitoki na ziko na uongozi wa hospitali hii?
Shida ile ambayo iko kubwa sana, unajua kwa kulingana na sheria ya mambo ya mishahara, kama hospitali wanataka kuimplement hiyo pesa lazima kuwe kuna ile approval kutoka kwa SRC. Inaitangwa approval ama concurrency. Wanaangalia na management hiyo pesa ilipwe. SRC sasa hiyo barua ya tarehe 27 ndio wamesema hawana shida na hiyo, lakini job evaluation kwanza nini ifanywe na ifanywe na wiki 3. Sasa ndio tunasema hata sisi wiki 3 hatuwezi kubali hiyo mambo ya wiki 3, sababu kitu ile ambayo hawajui na ile sijui kama wanaelewa, hii si mambo ya jana, hii si mambo ya juzi. 2017 walikuja wakafanya job evaluation nyingine. So they want to do now job evaluation sababu ya mambo 2012. Haitakikani namna hiyo na hatutakubali. Yeah.
Naam, hiyo ndiyo kauli ya wafanyakazi wa hospitali hii kuwa hawabanduki hadi pale ambapo tume SRC itaitikia mwito wao na kuongezea mishahara. Lakini wanaumia sasa ni wagonjwa ambao wanategemea huduma hizi, kwani sasa hawana yeyote wa kumlilia wala kumkimbilia. Lakini pia ukiangalia wasimamizi ama uongozi wa vyama vya wafanyakazi kwa sasa hivi wako katika mkutano na tume SRC. Tutakuwa tunakujuza pale baadaye iwapo mkutano huo utafua dafu au la. Kwako Lofty.
Na Beldin, labda kutupa taswira tu, siku ya pili leo itachukua mkondo wa kwamba utakuwa ni kama mgomo baridi, wako pale katika taasisi ile lakini hawafanyi kazi, ama wanapanga pengine kuingia barabarani na kupaza sauti zao. Utachukua mkondo gani mgomo huu siku ya leo?
Mgomo huu siku ya leo, madaktari na wafanyikazi wote wamefika katika hospitali hii. Wote wameketi katika lango za hospitali hii, hawafanyi chochote, wametulia tu wakingoja uongozi wa vyama vyao kuwapatia mwelekeo iwapo tume ya SRC imekubali mwito au la. Na iwapo itakubali mwito, labda hapo baadaye watatembea hadi ofisi za SRC kushinikiza uongozi wa tume hiyo ili kuongezea mishahara.
Naam, asante sana. Ni Beldini huyo akitupatia taswira ile hali ilivyo katika hospitali kuu ya Kenyatta. Ni mgomo ambao utaathiri mamilioni ya Wakenya, zaidi ya wafanyikazi 7,000 pale wakisubiri kuongezewa marupurupu katika mshahara wao. Na tukitoka pale